Idara ya ulinzi wa wanyamapori kwenye Tana River imekumbatia teknolojia katika ulinzi wa wanyama hao ili kuzuia visa vya uwindaji haramu. Wadeni mkuu kaunti hiyo Aisha Churo, katika maadhimisho ya siku ya wanyamapori ulimwenguni yaliyofanyika katika mbuga ya Tana Primate Reserve, amesema matumizi ya teknolojia itasaidia kuwakamata wawindaji haramu. Hayo yamejiri huku serikali kuu na ile ya kaunti ikihimiza wakazi kutunza na kuhifadhi mazingira ya wanyamapori.
Tuko na mbinu mbalimbali za teknolojia ambazo ulimwengu umekumbatia na Kenya hatujaachwa nyuma. Kuna mbuga za wanyama ambazo mpaka saa hii tunavyoongea watu wanatumia drones, ambavyo ni vifaa vinaweza kutusaidia sisi kuangalia wanyama na usalama wao. Kuna vitu vinaitwa camera traps. Camera traps ni vifaa zinazowekwa katika mbuga za wanyama, na iwapo kutakuwa na mhalifu yeyote atapita mbele ama atapita kwa mbele ya hiyo kamera, kwa sababu ikiwekwa haioni. Wewe utapita tu, ukiona unapita unafuata yule dik-dik, unapita unafuata yule ndovu kwa malengo yako kibinafsi. Hizi kamera huweza kunasa sura yako na movement yako ambayo sisi baadaye hutumia kukutafuta wewe mahali uliko na tukakufungulia mashtaka.
Hatuwezi ya kwamba kama jamii tunang'ang'ana tuwe na heritage, na unasikia mtu anasema aoni maana yake. Ni ajabu kubwa sana. Unasikia mtu anasema tunakula vile hatujui maana yake. Naamini in terms of ignorance, ile hiyo ni ile tunasema hiyo hata sio ignorance. Naamini hizo ni tendencies zile tunasemanga extreme tendencies. Tendencies zile zinasemanga hapa sio hapa. Because hili ni heritage yetu na lazima tuilinde.
Tunaangalia namna gani jamii za Tana River zinaweza nufaika na wanyama pori walioko hapa. Ndio maana sasa hivi tuko na mikakati ya kusupport karibu community 9, yani 9 conservancies, ili hizo conservancies ziweze kujipangia na kuhifadhi wanyama na msitu katika eneo zao. So tunajaribu, tunaangalia kwamba je, haya mazingira na hawa wanyama jamii inaweza faidika namna gani kama wenzao walioko Samburu, walioko Laikipia na walioko Masai Mara. Tunashirikiana karibu sana na KWS kutambua maeneo haya, na tayari hiyo mchakato wa kuanzisha conservancies katika kaunti hii imeanza, na lengo ni kwamba tunataka kuhusisha utamaduni, maendeleo endelevu na vipi wanyama hawa pori na msitu inaweza hifadhiwa. Ni kitu integrated ama kulink development na conservation.
Pauline Otoli kutoka taasisi ya utafiti wa nyani KIPRE amedokeza hatari ya kupungua kwa nyani aina ya kipekee mbega wekundu, yani Red Colobus Monkey, na kipunji au Mangabey Monkey wanaopatikana pekee katika hifadhi hiyo. Afisa huyo amedokeza uharibifu wa mazingira na ulaji wa wanyama hao ambao wanasema ni hatari kwa afya ya mwanadamu.
Around 2000 hawa nyani walikuwa wamepungua zaidi na wakafika kama 2000 hapo, lakini tulipo count last year tulipata balawasi ambayo yule ako na kihara chekundu ako almost 1200, 1200, na karau magongo naye pia ameshuka chini ako kama 1000 hivi na 10 na kitu. Kwa hivyo inamaanisha hawa nyani wanaendelea kupungua. Kitu cha kwanza ambacho kinafanya tuwapoteze, one, miti imeanguka sana, na miti ingine sisi tunakata kwa ajili ya kuchoma makaa, kwa ajili ya mbao na kwa ajili ya kutengeneza mdao. Mkitembea huku msituni mtasikitika sana, mtapata miti imeenda, na miti ndiyo chakula haswa ya hawa nyani. Hutampata mbalawasi akitembea chini kwa sababu makao yake iko juu ya mti. Kitu ingine ambacho kinafanya hawa wanyama wapungue, tumeanza kukula nyani. Wanatana tunaanza kukula nyani. Tumetembea kule na tumeenda mashuleni.
Shuleni mtoto hawezi kudanganya. Unamuuliza umuhimu wa nyani nini, anasema madam, madam. Ukimchagua anasema ni nyama tamu sana. Inamaanisha tunapika kule nyumbani. Mtoto hawezi danganya. Kwa hiyo tumeona hii yote ikifanyika. Ticks wetu, nyani wetu wanaenda. Na tukiendelea kula nyani, kuna haya magonjwa ambayo tunaita zoonotic diseases. Magonjwa ambayo yana uwezo wa kushika mwanadamu na pia yashike wanyama wa pori na pia yashike wanyama wa nyumbani.
Dennis Maithia, KYTV, katika mbuga ya Mchelelo, kaunti ya Tana River.